Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Good morning, bro.
Good morning. Yaani mpira imetuleta hadi asubuhi. Tuangalia asubuhi bana.
It's very much unusual kupata after game tunasalimiana good morning. But anyway, ndio kawaida ya US. Tukiwa huku lazima tuone asubuhi asubuhi. Chelsea 3, Esperance 0. Ulirauka kuona game?
Niliona na baridi ilikuwa mingi, but nili make sure nimeona. Unajua jirani wako akifanya kitu, lazima make sure uangalie tactics zake, ndio one day pia ukikutana na yeye asikupatie challenge. Nimeona game, nimeona Chelsea wameperform vizuri and winning hiyo ndio inakuanga option kwa timu kubwa. Yeah.
So hii Chelsea ime okay, wamechezesha kikosi ambacho kidogo ilikuwa ni partly team B. Na kwa mechi sijaona kama wamejituma sana, though wameshinda 3-0, but both goals zimekuja in stoppage time or first half two goals, then in the second half pia in stoppage time one, nini, bao ya tatu ambayo imefungwa na George. Mchezo mzima umeonaje?
Okay, I think Maresca kitu amefanya leo, alikuwa anataka one point for the start. Alikuwa anataka one point juu yeye one point ilikuwa amequalify. So alikuwa anajua hata kama kimeumana mpira inaweza toka draw. Whereby unaona hizi hii team B. Mi nasemanga in any team hawa vijana wenye watu na wadharau ati ni team B ama sub wa mtu. Those guys wao wanajituma sana and if they are given opportunity what they can prove you wrong. So ukiangalia pia tu Tunis, game yake kwa hiyo tournament ijakuwa mzuri. So Maresca alikuwa anajua that players wenye wana deserve hiyo team. But again ukirudi the disadvantage of it, unajua ukiangalia nani, ukiangalia tu Manchester, but kubadilisha players ndio imefanya Manchester bado hawajakuwa stable. They don't know first 11 yao ni gani. That's why I think to Maresca, si ati nimeona leo, hata ukiangalia last game kuna changes zenye alifanya whereby anatoa player anamweka kwa position yenye si yake. And ukiangalia player akitolewa kwa namba yake aweke kwa namba ingine, unajua yeye hawezi kataa. Obvious atakubali because I think anataka to prove coach wrong that he can play, whereby kama siku moja hakuna mtu hapo na namba yake wamenunua mtu, bado anaweza cheza hiyo namba. Unaona? So to Chelsea I think it our cause whereby unapata players hawana morale, unacheza hapa leo, kesho unacheza pale, kesho kutwa kwa bench. So mi nasema hiyo ni mzuri, yes, but itakuwa ngumu kwa difficult teams. Unajua Tunis huwezi sema ati now this play, hii team B can give me a result nikikutana na PSG, can give me a result nikikutana na Bayern, can give me a result nikikutana na Real Madrid. Unajua? So I think angeplay tu first 11 yake wamalize, then second half kukuja anaweza ingiza hao vijana wadogo. Yeah.
Ule player wako ulisema alifaa kwenda Manchester. Leo amefunga bao. Nipe kauli yako.
Okay, to Delap, I think hiyo last game nilikuwa nauliza like Chelsea ilinunua Delap kwa nini? Karibu niulize walinunua Delap to give assist ama kufunga. And I think hizo last two games walikuwa wamepata Delap time kidogo. And to me, I think Delap ana need a lot of time kwa game ndio score even one goal. Whereby that is not a player. A player mwenye anafuata akiingizwa 5 minutes, watu wako na hope na yeye. So Delap needs more time, hata kama ni dakika moja tunaita at least atascore moja. But si mbili, mbili, mbili unless tu acheze 180 minutes. Unaona? So to Delap, I think to me bado sijambelieve. Si ati maybe niko na chuki, but kusema ukweli England saizi nataka mtu mwenye ako brain yake iko very sharp. Unaona? Inataka kama ile game ya Haaland venye alikuja, si venye Haaland venye alikawia sasa kwa hiyo ndoa. Venye alianza ndoa. Yeah, yani ule striker mwenye in case amepata ball ana finish teke teke. So to Delap naweza sema kwake bado he needs to work hard against Tunis where hadi George anafunga, Delap akifunga that hiyo haiwezi kukwambia ati that now Chelsea fans tuseme ati tupatie Delap time. Hapa kama George huyu kijana mdogo ndiye amefunga, kumaanisha hapo anyone was to score. Mtu venye mabao waliingiza team B, mabao ndo zilikataa. But Delap I think hata hapo sasa hapo ndo alifaa kufunga hata bao nne. Kwani pale najiuliza pale Ipswich alikuwa anafunga aje? Ama hapo ni hii dawa alikuwa anatumia, because I can't understand. Then to another thing, Chelsea wako na problem moja. Kuna huyu Jackson, tuko na Jackson na Madueke.
Sasa Jackson na Madueke, hata ukiangalia hizo nyinga, ukiangalia hizo jina, I mean, ni jina zingine zenye zinaweza kukushtua. Jackson na Madueke. Madueke ni kama wao walipeana kuna kadi yenyewe wanapeana na Jackson. We nikitoka we sasa chukua hiyo kadi ya blunders. Juu ukiangalia Madueke kwa hii game by the tunaweza sema yeye ndiye alikuwa somehow mtu mwenye tunaweza sema kuna a bit kidogo na experience. But angalia venye alikuwa na play. People like hizo team B wameperform kidogo hata kumshinda. So to Madueke na Jackson, these guys will cost you a lot. And mimi ningekuwa Maresca saizi, by now ningewapeleka loan. Yeah.